Miaka 15 nyuma nilikuwa niko zangu Tandale, nilikuwa nachezesha korokoro. Nishachezesha korokoro kama unajua korokoro. Nilikuwa na haso sana natoboaje na muziki. Na kila nilikuwa namwambia nitakuwa mwanamuziki, alikuwa ananiambia bwana, kuimba utaimba wewe.
Ukiwa na kesho kubwa sana, unakumbana matatizo makubwa sana.
La muhimu ni kutokata tamaa kwenye maisha. Maisha yetu yamejaa mazuri, yamejaa mabaya, yamejaa upendo, yamejaa chuki, na saa nyingine chuki zinakuwa nyingi zaidi kuliko upendo.
Unachokiamini usikubali mtu akwambie hakiwezekani. Ningejikatia tamaa katika muziki, hii msingekuwa ndugu zangu leo. Usikubali mtu akukatishe tamaa. Mungu wetu anatuambia kila kitu kinawezekana chini ya jua. Kinawezekana, kinaweza.
Ni kujitahidi kujiwekea lengo na ukasema mimi nataka nifike pale.
Chochote ambacho utakikatia tamaa na maana hautafanikiwa nacho, si ndio?
Yes.
Unafukuzia kazi, umetemwa hapa, umetemwa pale, afu unaona bana basi tena bana, unaondoka na mabegi yako. Ndio basi sasa. Umeelewa?
Yeah.
Lakini the more unavyozidi kufight, umekosa hapo, unakwenda pale, nafika sehemu unapata.
Umejaribu mara ya kwanza umeshindwa, sio mwisho wa safari. Jaribu tena, usikate tamaa. Umeenda kwa mtu huyu amekataa kukusaidia, usikate tamaa. Siye mwanadamu pekee aliyeko duniani, mjaribu na mwingine, usikate tamaa.
Na isikupe woga kwenda kupambana. Kijana unanisikiliza, mafanikio ni jumla ya majaribio yaliyoshindwa kadhaa, jumla yake ndiyo huleta mafanikio.
Ndani yako iko kesho kubwa imejificha. Hata magumu uliyopita yaliruhusiwa na Mungu ili yakutengeneze ufike hapa leo.
Lazima uwe na, kama ndoto zako hazikutishe, hazikuogopeshi, achana nazo.